Ah, Zabron, ni wewe? Ndiyo, ni mimi. Ulifikiri ni nani? Ulijiona mjanja sana eh? Ukasahau kutambua kwa nini Mungu alianza kumuumba mwanaume kabla ya mwanamke, si ndio? Veronica, mshahara wa dhambi siku zote ni umauti, alisema Zabron. Kisha akachomoa kisu kikali, alizamilia kumuua Veronica. Veronica akastaajabu sana kumuona mtukutu huyo kwa mara nyingine tena. Alijua tayari yuko matatani na hivyo haraka sana akaomba msamaha, lakini Zabron kwa muda huo hakuwa tayari kutoa msamaha. Moyoni aliamini kuwa malipo huwa ni hapa hapa duniani na mbinguni ni hukumu tu. Basi upesi akamchoma kisu upande wa titi la kulia. Veronica alipaza sauti ya kilio huku akizidi kuomba msamaha, lakini Zabron hakutaka kuelewa. Alirudia mara ya pili, kisha mara ya tatu. Kisha mara ya tatu akakiingiza kisu hicho sehemu ya nyeti ya Veronica. Hapo Veronica alirusha miguu huku na kule akikata roho. Hakika ulikuwa unyama uliokithiri aliofanya Zabron, ambako hakuona haja ya kuendelea kukaa nyumbani hapo. Alitimua mbio na alipofika nje hakukuta gari. Kumbe Lina aliondoka na gari hiyo. Hapo sasa Zabron alijihisi kuchanganyikiwa. Haraka sana akampigia simu Deriki ili amtume mpambe wake aje kumchukua. Kweli punde si punde gari ikafika. Zabron alipanda na safari ikaanza, safari ya kwenda kwenye mpambano, huku nyuma tayari akiwa ameshamaliza azma yake. Isitoshe pia hiyo siku ndio ilikuwa siku ya mpambano. Hatimaye walifika ukumbini. Ndani ya dakika kadhaa alipanda ulingoni. Bei zilitajwa kati ya Deriki na Karani. Wakati huo Zabron akijua mtu anayetarajia kukutana naye kwenye mpambano huo, huku Mr. Rasi ama Bruno yeye akiwa hatambui ni nani anaenda kukutana naye. Lakini punde si punde Rasi alipopanda ulingoni alimtambua. Ni Zabron yule yule aliyekuwa akimtafuta kwa udi na uvumba pasipo kumpata, ikiwa muda huo huo matajiri walifikia mwafaka. Na kisha ndondi zikaanza, huku Mr. Rasi akiwa na nguvu mpya na hali mpya baada ya kumwona mbaya wake. Na kabla hajarusha ngumi alisema, "Naitwa Bruno, nimetoroka mahabusu kwa ajili yako. Unamkumbuka Madebe?" Ah, maneno mengi humaliza vitendo. Ulivamia vita isiyokuhusu, lakini kwa kuwa nimekutana na wewe kwa mara nyingine tena, basi acha nikuadabishe tu ili azma yangu itimie. Unakumbuka kama nilikusamehe kipindi kile? Sasa hatimaye tumekutana upya, alijibu kwa kujiamini kabisa Zabron. Kisha ngumi zikaanza, huku shangwe nazo za hapa na pale zikisikika. Bruno alionekana kutawala ulingo kwa sababu alikuwa na ile nguvu ya kupotea na kuibuka sehemu nyingine, ila Zabron alitumia nguvu ya hirizi aliyokuwa nayo, ambako aliweza kurusha ngumi nzito kiasi kwamba mpambano ule ukaonekana ni wa watu waliokubuhu, yani wataalamu wa kupigana. Na wakati ugomvi huo unaendelea, upande wa pili Lina kumbe kuna kitu alisahau, hivyo ilimbidi arudi mara moja nyumbani. Na alipofika aliona damu nyingi ikiwa imesambaa kwenye sakafu. Alistuka sana, lakini alizidi kusonga mbele na hatimaye akamkuta Veronica akiwa ameuawa kikatili. Ramso! Aliita Lina huku akiwa na taharuki kubwa moyoni mwake. Na wakati Lina yupo kwenye dhoofu hiyo akishindwa kuamini kile akionacho. Kwingineko nako pambano lilizidi kupamba moto, Tina akiwa jukwani akitamani sana Mr. Rasi ammalize Zabron ili iwe kama njia ya kulipiza kisasi kwa kuuawa kwa wazazi wake mzee Fungafunga na mkewe ambao waliuawa na Zabron. Na ndiyo maana siku hiyo Tina akawa anatamani Bruno Amwadabishe Zabron, akiamini kuwa walau moyo wake utaridhika. Pindi Tina anatamani kitu hicho kiweze kutokea, upande wa Zabron naye alikuwa akifanya jitihada za kusaka ujiko mbele ya Tina ili ajue kwamba bado yeye ni mwamba ulioshindikana. Hakika ulikuwa mpambano mzuri sana, lakini ghafla polisi walifika kwenye tukio. Walipiga risasi juu na watu wakasambaa. Mlio huo wa risasi ulimstua Bruno, ukawa umemtoa mchezoni. Nafasi hiyo Zabron alitumia kurusha ngumi kwa kutumia mkono wake wenye hirizi. Ngumi hiyo ilipomfikia Mr. Rasi alianguka chini, kisha mapovu yakaanza kumtoka huku akirusha miguu huku na kule. Ilikuwa ngumi nzito yenye uchawi ndani yake. Amri ilisikika kutoka kwa jeshi la polisi lililofika mahali hapo. Walimkamata Zabron pia na Karani, ikiwa Derek yeye alifanikiwa kukimbia. Moja kwa moja watu hao wakafikishwa mbaloni ambako walimkuta Afande Jimmy tayari yuko mikononi kwenye mikono ya dola, baada ya kubainika kuwa anaishi na mfungwa aliyetoroka jela kinyemela. Zabron alipomuona Jimmy ambaye ndio baba mkwe wake yuko chini ya ulinzi mkali, alitambua fika kuwa yeye ndiyo chanzo cha hilo tatizo. Hivyo aliweka bayana kuwa yuko tayari kwa chochote watakachomfanyia ili mradi Kamanda Jimmy wamwachie huru, ili hali moyoni akijisemea kuwa azima yake imeshatimia na hakuna cha kupoteza. Punde Lina akatokea hapo kituoni na kwa sauti kali akasema, Ramso, kumbe wewe ni muuaji. Kwa nini umemuua Veronica? Kwa nini lakini? Amekukosea nini? Alihoji Lina kwa sauti ya kilio. Muda huo huo nyuma yake Lina alitokea Tina. Tina naye akasema huku akilia kwa uchungu, Zabron, mwanaume gani wewe? Mbona mkatili sana? Umeniulia wazazi wangu, leo hii umemuua mpenzi wangu. Kwa nini Zabron? Kwa nini lakini? Zabron hakujibu, alinyamaza kimya. Habari ya kifo cha Bruno kilimwacha mdomo wazi. Akajisemea, ina maana Bruno naye kafa? La, sikutegemea kabisa, ingawa ni moja ya kisasi cha rafiki yangu Bakulu. Mungu nisamehe. Alijisemea hivyo Zabron. Wakati huo huo, Lina akachomoa bastola kutoka kwa polisi mmoja aliyekuwa karibu naye, kisha akajiwekea kichwani na kisha kusema, asante Ramso kwa mshahara wako. Siwezi kuvumilia hii fedheha. Kwa nini umekuwa na roho mbaya namna hii? Siwezi kabisa kuishi, najiua. Lina alipomaliza kusema hivyo akajifyatulia risasi. Zabron hakuamini macho yake, akataharuki sana kwa sauti ya juu akisema, hapana Lina, usifanye hivyo. Hapana Lina, usifanye hivyo. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi Kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi, ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.